Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe, basi hakikisha unabonyeza neno hilo ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu kwa kila nitakapoposti. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa maajabu ya Suratul Ikhlas. Ukisikia Suratul Ikhlas maana yake ni qul huwallahu ahad. Sasa sura hii ili ujue faida zake sikiliza hapa. Sura hii ili ujue maajabu yake sikiliza hapa. Sura hii ili ujue khawas na mambo muhimu kutoka katika sura hii, basi sikiliza kwenye darasa hii inshallah. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa inshallah. Anasema man qara'aha bi ikhlasin harrama Allahu jasadahu ala an-nar. Mmoja katika wanawachuoni anasema man qara'aha bi ikhlasin, mtu yoyote atakayesoma sura hii kwa ikhlasi, maanake umesoma qul huwallahu ahad kwa nia safi, basi harrama Allahu jasadahu ala an-nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili huo kuingia motoni. Anasema, narudia, man qara'aha bi ikhlasin harrama Allahu jasadahu ala an-nar, mtu yoyote atakayesoma sura hii kwa ikhlasi, kwa nia safi, basi ni haramu mtu huyo mwili wake kuingia motoni. Lakini pia faida ya pili, waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man marra ala al-maqabir, mtu yoyote atakayepita sehemu za makaburi, ukipita makaburini, man marra ala al-maqabir, mtu yoyote atakayepita makaburini, waqara'aha, kisha akaisoma sura hii kwenye makaburi, ihda ashara marra, ukaisoma sura hii mara 11, wawahabaha lil amwati, kisha ukawaombea dua maiti. Mtume anasema mtu yote atakayepita makaburini, ukapita katika sehemu za makaburi, kuna makaburi ya Waislamu, wewe ukapita, kisha wakati unapita pale ukaisoma sura hii mara 11. Sawa, unaweza ukasimama pale katika makaburi ukasoma sura hii mara 11 Ikhlas, kisha ukawaombea dua maiti. Anasema Mtume, a'tahu Allahu ajran bi'adadil amwati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira sawa na idadi ya maiti wote waliokopo katika makaburi yale. Ile sehemu ambayo upo katika makaburi ukipita kisha ukasoma Ikhlasi 11, kisha baada hapo ukawaombea dua maiti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na idadi ya maiti wote pale katika lile eneo ambalo uliokopo wewe. Lakini sio hilo tu, akasema sawa, akasema idha aradta al-ikhlas, utakapotaka uwe na ikhlas, ukitaka uwe na imani, ukitaka uwe msafi, basi fasta'in ala nafsika, basi omba msaada kupitia nafsi yako mwenyewe, biqiraati suratul ikhlas, kwa kukithirisha kuisoma suratul ikhlas. Kwa ukitaka nia yako isafi, ukitaka moyo wako msafi, ukitaka uwe ni mtu ambaye unapenda khairat, basi kithirisha kuisoma suratul ikhlas. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Kwa ukipita makaburini ukaisoma Ikhlas mara 11 kisha ukawaombea dua maiti kwa lugha yoyote, basi Mtume anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na idadi ya maiti wote pale waliokuwepo katika ile eneo. Tuombe Allah tufanye pesi, na Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Ukipata klipu hii share kwa mwenzako ili naye apate kupata kufuatilia darasa hizi. Lakini pia Nina grupu langu la WhatsApp. Ukihitaji kuunga kwenye grupu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi